Ni operesheni maalumu inayohusisha maafisa usalama kutoka idara mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuwabana watu wanaobadilisha fedha bila kuwa na kibali. Kamanda Matei amesema kitendo hicho ni kinyume na kanuni ya 4 ya ubadilishaji fedha za kigeni ya mwaka 1992 kifungu cha 13 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo A cha sheria za fedha za kigeni iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Amesema katika msako huo baadhi ya wahusika wamezifunga nyumba zao na kuzitelekeza familia zao nje, lengo likiwa ni kuepusha askari wasizipekue nyumba hizo zinazodaiwa kuhifadhi mamilioni ya fedha za Tanzania za kigeni, kwani vitendo hivyo ni sawa na utakatishaji wa fedha.
Niwaambieni ndugu zangu, Watanzania wanataka kufanya biashara kwenda nchi ya Malawi, ruksa, lakini tufate utaratibu. Kama ni kubadilisha fedha, nenda sehemu ambazo wale wanaobadilisha wana leseni, wana vibali maalum. Hizi zinazofanyika kwenye vibanda ni biashara zetu tunaita nini? Biashara za magendo, ambako kwanza watu wenyewe tukiangalia hata leseni za biashara zile hawana, pato la serikali hawalipi. Kwa hiyo unakwenda ni wizi mtupu tu. Niwasihi sana, serikali haiwezi kuvumilia haya, na zoezi hili ni endelevu. Kibanda kimoja tumekuta zaidi ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo kwa vibanda vyote hivi tunaamini zaidi ya milioni 50, 60 zitakuwa zinacheza cheza. Lakini pia wanafanya biashara, wengine wana dola, wengine wanakwacha kama mlivyoziona. Kwa hiyo nyingine mtaziona. Niwasihi sasa watu wote, hata wageni wanaotoka Malawi kuja nchini kwetu, wakija hapa kuna benki ya NMB, lakini kuna benki ya CRDB. Nendeni kwenye maduka ya serikali mkaweze kupata huduma zile ambazo ni halali.
Kwa upande wake, diwani wa kata Njisi ulipo mpaka huo wa Tanzania na Malawi ameomba serikali kuongeza elimu kwa wananchi ili waweze kuzitambua sheria za fedha.
Cha kwanza kabisa tunatakiwa tujue kabisa kuwa nini Mheshimiwa Rais ambacho anania kabisa na serikali hii. Anachotaka yeye ni kusimamia mapato. Labda tu niseme tu kwa upande kwa tukio hili ambalo leo nimeliona, kikubwa zaidi ni kwamba wananchi wangu walikuwa wamekosa ufahamu na uelewa, na ndio maana basi katika kufika huku mmeona watu wamekuwa na hela kwenye vibanda, lakini nafikiri kama wangekuwa wamepata uelewa wasingekubali kuwa na hela kwenye vibanda.
Karibuni Benki Kuu ya Tanzania BOT iliyafunga zaidi ya maduka 100 ya kubadili fedha jijini Arusha, jijini Dar es Salaam na hivyo kwenye mpaka wa Zambia na Tanzania Tunduma, kwa kutokizi masharti ikiwepo kutokuwa na leseni halali za biashara. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.